Yes, karibu kupitia Msela TV, tuendelee kukupatia kile unachostahili ndani ya muda muafaka kabisa. Yes, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike na kucomment tu video zetu ili uendelee kupata updates zote. Baada ya mechi ya Yanga na Kagera Sugar kuweza kumalizika na timu ya Yanga kuweza kupoteza pointi tatu za muhimu kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara VPL kwa kufungwa magoli 3 na Kagera Sugar pale katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, limeibuka jipya kabisa ambalo limewashtua tena watu na kuwashangaza tena watu ni kwamba GSM ambao ni wadhamini wakuu wa klabu hii hapa wamejitokeza na wametweet kwamba kwa uwekezaji tuliofanya Yanga hatupendezwi na matokeo ya timu. Bodi ya GSM itakutana kesho kufikiria zaidi kuhusu uwekezaji wetu kwa klabu ya Yanga, muwe watulivu. Tunakumbuka baada ya Simba Sports Club pia kuweza kupoteza magoli kwa goli moja dhidi ya Mtibwa Sugar, Mo ambaye ni mwekezaji mkuu pia wa klabu ya Simba aliweza kujitoa katika bodi. Sasa wawekezaji pia wa Yanga na wenyewe wamekuja na jipya kwamba kuna kitu ambacho hawapendezwi nacho, so kesho watakaa kwa ajili ya kuweza kuangalia sasa mwafaka wa timu yao unaendaje. Ukiangalia pia wawekezaji waliotumia ni mkubwa, kuleta wachezaji, kusajili wachezaji wengi sana, kuleta kocha mpya. Lakini ukiangalia pia kuna fununu za kwamba Mecky Maxime pia anaweza akaenda kikosi cha wananchi hapo Yanga. Zote hizo zinatumika ni hela. Je, zinatumika kwa usahihi au zinatumikaje? Yote haya tutaendelea kukupatia hapa hapa kupitia Msela TV. Tuendelee kuwa pamoja kwa kila ambacho kinaendelea. Sema asante na karibu.